Ni shule yetu, ni Mwanhegele shule yetu, Mungu ibariki. Ni shule yetu, ni Mwanhegele shule yetu, Mungu ibariki. Izidi kuinua elimu ya Tanzania, izidi kuinua taaluma ya wanafunzi.
Ni katika shule ya msingi Mwanhegele iliyopo wilayani Maswa mkoani Simiyu, ambayo imekuwa ikishika 10 bora kwa miaka 6 mfululizo katika shule za serikali Tanzania, na matokeo ya mwaka jana ikishika nafasi ya kwanza, ambapo changamoto zinazoikabili shule hii ikiwemo kukumbwa na wanyama wakali kama vile fisi na ukosefu wa umeme zimekuwa kama fursa, kama anavyosimulia mwalimu mkuu wa shule hii Mashala Kija.
Kwa matokeo ya mwaka jana, shule hii ya msingi Mwanhegele imeweza kuongoza katika shule za serikali Tanzania nzima, ikawa ya kwanza na kuweza kupata tuzo mbalimbali kama vikombe, imepata vyeti, lakini bado imepata wanafunzi walioingia kwenye 10 bora kitaifa watatu, nao walipata vyeti. Siri yake ni kwanza ni kujituma sana katika kazi hizi, lakini pia changamoto zinazotokana na mazingira ni kuzivumilia na ikiwezekana unazibadili kuwa fursa. Kwa mfano mwaka jana wakati tuko makambi tulipata changamoto sana. Tuliweza kukutana na wanyama wakali wanakuja maeneo haya, lakini tuliweza kushikana uongozi wa kijiji, tukapiga kipenga, wakaingia porini mle wakafukuza wale wanyama wakali wakaondoka. Na ilitokea fisi wakawa wanasogea maeneo haya kulingana na jiografia ya hapa, lakini hiyo katika mwandishi wa habari, serikali kwanza naipongeza kwa zawadi iliyoweza kutoa.
Licha ya shule ya msingi Mwanhegele kufanya vizuri katika mtihani elimu ya kuhitimu elimu ya msingi, lakini bado inakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na miundombinu ya nyumba za walimu, hali ambayo huwalazimu walimu kupanga wilaya jirani ya Kwimba mkoani Mwanza.
Lakini pia tulitoa wito na ombi katika serikali kwamba shule hii haina nyumba hata moja ya mwalimu, iweze basi kutengenezewa mazingira, pata hata nyumba mbili, ili walimu tusogee tuishi mazingira haya, kwa sababu walimu wanatoka hapa kule wanakopanga ni kaumbali, hasa nyakati za usiku ni changamoto sana. Napokuwa tunafundisha hapa inabidi msubiriane ili baadaye mrudi nyumbani. Walimu wamepanga mlioko mkoa wa Mwanza, kwenye kijiji chetu senta yetu haina nyumba ya kupanga mtumishi. Kwa hiyo usumbufu huo ndio tunaomba tusaidiwe tupate nyumba hapa kwenda kupumzika. Sasa unakuta tungekuwa na nyumba hapa inakuwa ni inatuhamasisha zaidi.
Nini siri ya mafanikio katika shule ya msingi Mwanhegele? Mwalimu Mashala Kija anafafanua.
Na siri nyingine ya mafanikio ni makambi. Tunaanza makambi mapema. Mpaka sasa hivi sisi tuko tumeingia kambini hapa. Kwa hiyo tunaingia leo, tumeshaingia kambini na tutatoka mpaka tunakoenda kufanya mitihani ya taifa. Kwa hiyo tunakuwa kama tuko bweni, watoto wanapata fursa ya kusoma usiku na mchana. Na siri nyingine ni majaribio ya kutosha na kufanya masahihisho kwa ufasaha. Unapotoa jaribio fanya masahihisho kwa ufasaha. Lakini pengine kitu kingine ni zile mahiri zinazoelekezwa, ukiendana nazo vizuri, tafuta maswali ya kutosha, sio swali moja mawili matatu. Ukikutana na swali fulani, toa maswali ya kutosha mengi na yasahihishe, fanyia masahihisho kwa umakini. Hiyo ndio sehemu moja wapo ya mafanikio. Swala umeme tunatarajia uwake mwezi huu. Nyaya zimeshafika shuleni, hizo zimewekwa na nyaya umetandika. Kwa wanavyodai kwamba zitakuwa umewaka mwanzoni mwezi wa 4. Tutakuwa tumemaliza tatizo la mwanga. Kwa nyuma tulikuwa tunatumia sola. Hata sasa hivi kabla ya kuwaka umeme bado tunatumia sola. Wazazi wanachangia, tunanunua sola, tunawasha taa, tunatandaza, mwanga unapatikana kila kona. Wito tu kwa walimu wenzangu ni kwanza tuone kwamba watoto hawa ni hazina kubwa, lakini tujitue tu tayari kuwasaidia na tusikubali kuruhusu changamoto ziweze kutuvunja vunja na kututenga. Sisi tugawe, tuweze tu kupambana, tufundishe. Naamini tukifanya hivyo wote tutainua taaluma kwa hali ya juu sana.
Mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Mwanhegele Matias Gabriel pamoja na baadhi ya walimu katika shule hiyo wakaeleza namna umoja unavyochochea kiwango cha ufaulu.
Naitwa Matias Gabriel, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Mwanegele iliyopo wilaya ya Maswa. Tumekuwa na ufanisi mzuri katika shule yetu wa ufaulu mzuri, na shule yetu inaonekana kufanya vizuri ni kwa sababu ya ushirikiano wetu sisi kamati ya shule pamoja na walimu pamoja na wazazi wenyewe. Tunakuwa na mambo ya ushirikishwaji wa kijamii. Unajua, mzazi unapomshirikisha kwa kila jambo, unapomweka wazi, mnaitana kwenye vikao, mnapanga kwamba nini kifanyike ili kusudi kiweze kuamua mtoto aweze kufanya vizuri zaidi kwenye mitihani.
Majina naitwa Mwalimu Mohamed Mwadawa Mtalika, ninafundisha shule ya msingi Mwanegele na muda wa miaka kama 10 katika shule hii. Katika kushirikiana kuhakikisha kuwa tunapata ufaulu mzuri, kwanza mwanafunzi apande darasa kutoka chini kuja juu kama ajui KK 3, kusoma, kuandika na kuhesabu, ili sije ikawa ikamletea baadaye huku shida akifika juu, lakini akiwa chini kule ataendelea kupata zile KK 3 ili aweze kupanda daraja kwa mwaka unaofuata.
Mimi kwa majina najulikana kama Mwalimu Ana George Nzovu, ni mwalimu wa shule ya msingi Mwanegele. Katika shule hii ni mwalimu wa taaluma. Katika zoezi zima la kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi, kwanza kabisa walimu tunajitoa sisi wenyewe, yaani mwalimu unakuwa uko tayari kudhulumu muda wako kwa ajili ya kusaidia wale watoto. Kingine, uongozi ni mzuri. Mwalimu mkuu pamoja na kamati ya shule tuko nao vizuri, wanatushirikisha katika mambo mbalimbali kama vile kutupa motisha pale inapobidi.
Jina naitwa Mwalimu Desta Helman Mahenge, ni mwalimu shule ya msingi Mwanegele. Shule yetu tumefaulu vizuri kwa sababu ya ushirikiano wa walimu. Tunajituma katika kufanya kazi, tunatoa muda wetu wa ziada kwa ajili ya kuwafundisha watoto hawa, kwa sababu bila kujituma na kutoa muda wa ziada, muda hautoshi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Guyena Jilala Mashushu, ni mwalimu anayehusika na ukusanyaji wa michango ya makambi ya kitaaluma kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la saba ambao tunatarajia kuanza tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2020 mpaka hapo watakapofanya mtihani wao wa taifa. Kila miezi miwili mwanafunzi anachangia kilo 16 za mahindi, kilo 12 za maharage na pesa shilingi 13,750 kwa ajili ya matumizi ya kulipa mpishi na kusaga na kulipa posho ya walimu wanaofundisha.
Baadhi ya wanafunzi darasa la saba shule ya msingi Mwanegele wameahidi kufanya vizuri kwa mwaka huu kama walivyofanya watangulizi wao.
Kwa majina naitwa Lightness Paulo Cosmas, niko darasa la 7, nasoma katika shule ya msingi Mwanegele. Shule hii imefanya vizuri kwa kufaulisha wanafunzi mpaka kwenda mikoani. Imeshika nafasi ya kwanza kitaifa na mwaka huu sisi tupo darasa la 7, mwaka huu tutajitahidi na kusoma kwa bidii na sisi tutafaulu wote. Tunaahidi hatutasoma kwa viburi.
Kwa majina naitwa Elia Andrea, natokea shule ya msingi Mwanegele, niko darasa la 7. Naomba kuahidi mwaka huu tutafanya vizuri kama walivyofanya wenzetu wa mwaka jana walioshika namba 1. Naahidi tutafanya vizuri katika masomo yetu na tutakaa kambi na tunawasikiliza walimu wetu na tutajituma sana kwenye masomo yetu. Na mwaka huu tunafanya makambi ambayo tutafanya tarehe 1 mwezi wa 4.
Katika utatuzi wa changamoto za ukosefu wa nyumba za walimu, afisa elimu wilaya ya Maswa Lucy Kulongwa amesema serikali ina mpango wa ujenzi wa nyumba za walimu katika shule mbalimbali wilayani Maswa.
Mikakati kama halmashauri huwa tuna fungu kama bajeti yetu inaporuhusu, mkurugenzi wetu huwa anatoa fungu kwa maana ya kutoka kwenye own source. Ile fungu huwa inasaidia kufanya ukarabati wa miundombinu, lakini hata baadhi ya maeneo ujenzi wa nyumba za walimu, lakini pamoja na hayo huwa tunashirikisha jamii. Kwa mfano mwaka huu shule ya msingi Mwanegele pia ina upungufu wa madarasa, lakini si hiyo tu, ni pamoja na shule zingine. Jambo tulilolifanya kwa mwaka huu, Tumeweka kwenye bajeti kujenga kwa mfano kama hapo kujenga madarasa mawili.
Kama unavyoona mtazamaji, ni baadhi ya wanafunzi wa darasa la saba wakiandaa eneo kwa ajili ya ujenzi wa bafu litakalotumika kuanzia mwezi Aprili mwaka huu, ambapo madarasa yote ya mtihani ikiwemo darasa la saba yatakambi katika shule hii nyakati zote za masomo.
Shule yetu ni nzuri, imepambwa maua. Ukienda ovyo ovyo utayumba yumba we.
Kutoka shule ya msingi Mwanhegele wilayani Maswa mkoani Simiyu, ni mimi Faustin Mgalafoni.